Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Mzee wa vikao Tanasha, hebu cheki jamani, cheki kwanza kucha hizo, vidole havina sugu kabisa. Sio unatengeneza kucha huko mtaani alafu unachukua rangi unajiedit mpaka filter zinadunda, havina sugu. Mke wa Simba huyo, size medium. Simba kashasema amechoka, amechoka, kashatumia magari yote, magari anakula mafuta, kasema amechoka. Sasa hivi ameamua mwenyewe ahamie kwenye kitu kinaitwa VVTi. Injini ya Simba hii jamani, VVTi haili mafuta, hela yake sasa hivi inakaa. Aristote. Magari makubwa ameyaendesha sana, kutwa na nyonya. Sasa hivi ameamua kuchukua VVTi, haili mafuta kabisa, haya hana matumizi. Aristote. Medium hiyo. Hebu cheki kifua hicho.
Moja kati ya vitu ambavyo mwanadada Tanasha Donna alikuwa hana ni pamoja na backup ambayo alikuwa hana kabisa kutoka kwa Tanzania. Sasa mashabiki ambao walikuwa wakimfagilia mwanadada Tanasha Donna, tunaona kabisa na wenyewe wameanza kuibuka, na ni kitu ambacho sasa tunaona kabisa kimeanza. Na kama unavyojua mahusiano ambayo Diamond Platnumz amewahi kuyapitia ni pamoja na kuwa na wanadada ambao wana fan base kubwa. Sasa mwanadada Tanasha naye tunaona kuna watu sasa ambao wanaanza kumpa backup na kutoa madongo yao ambayo design kama wanayafikisha kabisa kwa njia husika. Sasa je, ni moja kati ya kitu kizuri ambacho kinaweza kikamfanya mwanadada Tanasha Donna akaepuka vile vitisho, vijembe ambavyo huenda anavipata kwenye timu pinzani, yani zile ambazo zinamtaka Diamond awe na watu ambao wenyewe wanampenda au timu ambayo na yeye ataianzisha italeta matatizo katika mahusiano yake ya mapenzi pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Na kama unakumbuka mwanadada Tanasha Donna ni design kama ametangazwa sasa kuolewa na Diamond Platnumz, na yeye sasa ameanza kupata backup. Mimi nataka uniachie comment yako kwenye segment ya comment ili tuone kuhusiana na hichi hapa kitu ambacho kimeanza kukua taratibu.